Yes. Ahlani wa sahlani wa marhaba, karibu sana. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Masheshe TV kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo na kisha kuzisogeza hapo ulipo. Kama bado hujaungana na sisi, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. Yes, hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunazikusanya habari za kimichezo na kisha tunazileta kwako ili kusudi uweze kujifunza na kusikia mengi zaidi ambayo yanakuwa yanajiri kutokea huko. Bwana, leo tunao mkasa ambao nafikiri utakwenda kutufundisha kitu kutoka kwa Didier Drogba. Aliwahi kuwa mchezaji wa Ivory Coast miaka hiyo, ambapo mwaka 2005 Didier Drogba alimaliza vita ambayo ilidumu kwa miaka 5 ya wenyewe kwa wenyewe huko kwao nchini Ivory Coast, ambapo Ivory Coast alipofunga goli lililosaidia Ivory Coast kuifunga Madagascar. Yes, baada ya hapo Drogba aliomba mchezo uchezwe Boke, eneo ambalo ni ngome ya waasi, akafunga alafu akawapigia magoti waasi waachane na vita, na waasi walikubali, vita ikaishia hapo. Yes, huko ni kutii sheria na huo ndo mchezo namna ambavyo unavyoweza kuunganisha watu. Hii imeandikwa na Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka lakini pia mtangazaji wa kituo cha radio cha EFM. Yes, amejaribu kuandika namna mchezo wa soka unavyoweza kuwakutanisha na kuunganisha wadau ama watu kwa namna tofauti tofauti. Yes, anasema ni funzo, michezo inaunganisha watu wenye itikadi tofauti na kuwa kitu kimoja. Ndio maana mashirikisho ya kidunia ya michezo mingi kama sio yote yamekatazwa wanachama wao na vilabu kuingiza mambo ya siasa kwenye michezo. Mfano, Didier Drogba, timu yake ya taifa ya Ivory Coast ingekuwa inajihusisha na siasa za nchini kwao namna yoyote, manake waasi wangemchukulia yeye na timu ya taifa kama maadui na wasingemsikiliza wala vita isingeisha kirahisi. Wote tunafahamu faida ya vita kuisha, na hizo faida zililetwa na Drogba kupitia soka. Hapa nchini kwetu pia nimeona tabia ya kutumia picha, mabango na majina ya wanasiasa kwenye mechi au shughuli za vilabu na timu za taifa imeanza kushamiri, hasa wakati huu tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambapo kutakuwa na uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani Tanzania nzima. Natoa rai kwa wahusika kuchukua hatua za haraka na mapema kuondokana na hiki kinachoendelea, kwa kuwa soka inatuunganisha watu wenye itikadi tofauti tofauti. Kwa hiyo sio wote watakaokuwa na mapenzi na hisia sawa. Tusifike kule ambako sanaa na wasanii nchini wamefika. Niko tayari kukosolewa. Yes, hayo ni maoni ya Jemedari Saidi bin Kazumari ambao ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na soka, namna ambavyo linaweza kuwa na nguvu. Huyu anasema we jamaa, Mungu akutunze, wewe ni hazina. Anasema we jamaa, Mungu akutunze, wewe ni hazina. Anasema pointi kaka, Mungu akuzidishie upeo zaidi ya hapo. Anasema posti hii ni kwa ajili ya wenye akili tu, wajinga hawatakuelewa. Anasema sijawahi kukubaliana na wewe hata siku moja, ila leo mzee wangu acha nikupe. Anasema leo umeongea pointi kubwa kwa mara ya kwanza, mpuuzi wewe. Anasema wasipoelewa na hapa basi tunatakiwa tutofautishe mambo ya kimchezo na siasa. Siasa zina hisia kali sana, tusipokuwa makini hatuwezi kuendelea. Kweli mchungu ni huu, hatuwezi kutenganisha siasa na michezo, ila tuna mipaka na kuheshimu kanuni na sheria zinazoendesha michezo hii nchini. Anasema nakuelewaga sana japo kuwa nyuma yako wengi ni maadui. Endelea kuweka ukweli, maana uongo na sifa za kijinga haziwezi kufikisha popote. Daima Mungu wetu sote azidi kukulinda. Inakera sana mechi ya mpira wa miguu, lakini uwanjani yamejaa mabango ya wanasiasa kama tuko kwenye kampeni. Wewe anasema yani umeongea kitu muhimu sana, nilikuwa nawaza hivyo na sikujua namna ya kuliongelea. Anasema katika siku ambayo umeongea kitu cha maana na busara ni leo. Anasema sijawahi ona Messi wala Ronaldo wala Zidane wala mechi yoyote mahala popote wameweka picha za wanasiasa au kualika wanasiasa kuwa wageni rasmi. Ni Tanzania peke yake, ni ushamba mtupu. Anasema naunga hoja 100%, tunaelekea kubaya sana wakati utaongea. Leo umeongea point sana. Anasema point umeacha ukolo leo. Anasema nakukubali sana mzee wangu, sijui nisemeje, unasema fact kweli. We legends. Anasema Wachache sana watakuelewa tena wenye weledi. Anasema naunga mkono hoja hii. Anasema well said brother, TFF wachukue hatua mapema. Anasema hili swala haliwezi kuisha haraka, maana Tanzania tumezidisha uchawa, kila mtu anaona akimsifia mheshimiwa rais ndo anakuwa safe. Yani sikiliza, hata hapo hata hao viongozi wa TFF, viongozi wa vilabu wakizungumza ni lazima wamtaje mama. Anasema umeongea fact sana, tatizo la mpira wetu wa Tanzania unachanganyikana na siasa, hilo ndo tatizo kubwa, na asilimia ya fans wengi wanaichukia timu ya taifa kwa mambo hayo tu. Imagine Tanzania anacheza na Morocco, kuna TZ wanashabikia Morocco because ya mpira kuingizwa katika siasa. Anasema kweli hapa umezungumza Konde Boy. Anasema okay. Anasema katika siku umeongea pointi, basi sio nyingine ni leo. Anasema safi kabisa Kazumari, au ndo mambo ya kuongea sasa. Anasema upo sahihi kabisa jemedari. Anasema kweli kabisa, na kila tukichangaga mpira na siasa lazima tule kidude. Yes, hizo ni comment. Anasema upo sahihi, mimi hilo jambo halijawahi kunifurahisha, inakera, lakini inabidi tuwe watazamaji tu, haina maana hata kidogo. Yes, yeye anasema well said Jemedari Mwamba Kusini. Anasema uto hao wazee wa kujipendekeza. Anasema kuna pointi ipo hapo. Anasema ila kweli hii tabia Bongo inakera sana. Umenena vizuri sana ndugu yangu. Anasema sure mkuu, michezo ibakie kuwa neutral tu. Anasema shida ipo kwa mashabiki walio karibu na timu zaidi, ndio wamegeuka kuwa chawa wa vyama bila kujua hiki kitu ni kibaya sana. Wengi wao tunapumbazwa na tiketi za bure na posho posho tu, ndio maana wengi wao kwa sasa wameelekea huko kwenye kumbeba mabango ya siasa. Sasa mkuu, ungeanza na FIFA na UEFA, maana huko ndio balaa, na hujakiona kilichowakuta Russia baada ya kuivamia Ukraine, imepelekea kufutwa kwenye mashindano yote, na ukijua kuwa huwezi kukizuia, jiulize yake. Okay, kidogo nimeshinda kuelewa hapa nini ambacho amekimaanisha. Anasema hii inakuja baada ya mashabiki kuweka bango la Mbowe. Anasema huwezi tenganisha siasa na kitu chochote kwenye maisha chini ya jua. FIFA, kafu, huko ndio zimelala hizo siasa. No kuongeza sana, sio kujua kila jambo. Okay, hizo ni comment. Anasema uko sahihi. Makonde anasema kula chuma hicho leo, najua hamtatema nyongo zenu. Anasema namba moja kabisa naye nakupa big yes. Ni mimi. Hii tabia ya mama na picha zake uwanjani inanikera kabisa, na hii inaonekana kuwa ni kupiga debe kwa watu fulani bwana. Yes, yeah, hizo ni comment. Unaweza pia nawe ukashusha comment hapa kusudi tuweze kwenda sawa. Hii ni MTV, Brand of East Africa.